Haya, tunashusha mpaka chini, mpaka chini kwa Yesu. Mara ya mwisho kwa Yesu. Hayo vigelegele, haleluya! Shangilia Bwana Yesu. 1, 2, 3, 2. Kuna watu walifikiri tunamaliza, bado bado bado, twende twende. 1, 2, 3. Twende, 1, 2, 3, 3. Yesu tena, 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 mara mwisho, twende, 1, 2, 3, 3. Haleluya, haleluya. Wangapi wanachukia jamani? Nyosha mkono. Halo, 1, 2, 3, twende. Hebu nipigie sebene ya mwisho ya taratibu, sebene ya taratibu. Twende sebene ya taratibu. Tunamalizia. Tunacheza namna taratibu tu. Alafu tunaganda. Tunaganda. Tunaganda wote. Twende tena. Twende tena. Tunaganda. Twende. Ha! Mara ya mwisho twende. Wako wapi wanaoganda? Ganda kabisa. Ganda kabisa. Ganda kabisa kwa Bwana. Twende. Haya, tunaenda slow motion. Mara ya mwisho. 1, 2, 3, twende. 1, 2, 3, twende. 1, 2, 3, slow motion. Twende tu slow motion. And 1, 2, 3, twende. Mara ya mwisho, slow motion. 1, 2, 3, twende. Ongeza taratibu. Taratibu. 1, 2, 3. And 1, 2, 3, 2. Kushoto. 1, 2, 3, 3. Ruka juu, ruka juu, ruka juu, ruka juu. Hadi. 1, 2, 3, kushoto. 1, 2, 3, kushoto. Hallelujah. Wangapi wanamtukuza Bwana kwa makofi na vigelegele? Haleluya. Yesu, tuone kidogo huruma waliokaa, tusikitike tu kidogo, tuseme tena. Mungu abariki, kesho wasimame wacheze. Haleluya. Tukamwabudu sasa Bwana kwa ajili ya kusikia neno la Mungu.
Mikono yako miwili juu tumwabudu Mungu. Anastahili sifa za mioyo yetu. Ni wakati mzuri wa kumimina moyo wako kwa Yesu. Jana nilisema muda kama huu huwa anashuka mwenyewe, huwa anakuja mwenyewe. Kwenye mida kama hii hatuhitaji hata maombi, huwa anafanya mwenyewe. Kama kuna maumivu mahali, unaweza ukashangaa tu yameondoka. Inategemea tu na vile mwenyewe ulivyojiachia kwake. Huwa anashuka mwenyewe na nguvu zake. Inua mikono yako miwili juu, alafu achia moyo wako kabisa. Tunapoimba wimbo huu, wewe maanisha kumwambia Mungu, hakuna kama Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, Mungu kama wewe, nasema hakuna Mungu kama wewe.
Unastahili wewe Bwana kupokea utukufu. Bwana wastahili, wastahili wewe Bwana, wastahili peke yako, wastahili peke yako Bwana wangu kupokea Sujudiwe Bwana, liinuliwe jina lako lenye nguvu na mamlaka. Yesu Bwana wa utukufu, katika jina la Yesu.
Ramakoria bazarere mokoria. Tunamkabidhi mtumishi wako Bwana, weka neno la wakati kinywani mwake, neno linaloponya na kufungua.
Robus
Ramakoria basa. Yesu tukuzwe peke yako.
nguvu zako Bwana zitawale, watoto wako wakaponywe, watu wako wakaokolewe. Giza limeshindwa, halitasimama, bali kusudi lako Bwana litasimama na mapenzi yako yatatimizwa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tufiche damuni mwako na nguvuni mwako sasa na wakati wote. Roho Mtakatifu tawala katika jina la Yesu Kristo. Amina, amina, amina. Pe Yesu makofi ya shangwe. Pe Yesu makofi ya shangwe. Haleluya. Amestahili mfalme mkuu sana kutukuzwa, kuinuliwa. Karibu usikie neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya tena. Karibu sana kwenye neno la Mungu. Nitasoma kutoka Mathayo sura ile ya 4. Mathayo sura ile ya 4 mstari ule wa 10 na kea. Wakati huo Yesu alianza kuhubiri. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Amen. Kwa tu nafasi yako unaweza ukaketi. Basi uwe na utulivu kabisa na usimwangalie anayefanya mizaa, kwa sababu hatukai barazani pa wenye mizaa. Na Mungu alivyo anaweza kukamata hapa hapa akakukausha hapa hapa. Yeye achezewi, Mungu hataniwi. Kwa hiyo usifanye mizaa, tuko kwenye ibada. Usile miwa, usivute sigara, usicheze bao. Basi sio siku kutangazia, ni vizuri ukaweka utulivu. Mheshimu tu Mungu, wala usimheshimu mtu, bali Mungu aliye hai. Haleluya! Hebu pigie Yesu makofi ya shangwe tu. Atukuzwe Bwana wa mabwana, yeye anayetupenda. Haleluya. Sura ya 4 inatueleza habari za Yesu navyo alikabiliana na Ibilisi akiwa katika dunia hii, na alikutana na mengi ambayo Ibilisi alikuwa ameyaleta na Yesu Kristo akayashinda. Alafu sasa unapoendelea unafika mstari wa 17, anasema tokea wakati wa Yesu alianza kuhubiri na kusema tubuni kwa kuwa au kwa maana ufalme wa mbinguni au wa Mungu umekaribia. Tubuni, na mahali pengine anasema katika Marko, tubuni na kuiamini Injili kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Haleluya, haleluya. Yesu anatoa habari hii, anasema na walimwengu, anasema na watu wa dunia hii, tubuni kwa sababu ufalme wa mbinguni umekaribia. Sio wakati wa kufanya mizaa, sio wakati wa kucheza cheza, sio wakati mwingine, ni wakati wa kupokea neno la kweli la Mungu, na ni wakati wa kutafakari habari njema za ufalme wa mbinguni. Na Yesu anasema tubuni kwa sababu ufalme wa mbinguni umekaribia. Haleluya, haleluya. Nyakati tulizo nazo ni nyakati za kumtafuta Mungu kwa viwango vya juu, sio kwa viwango vya chini. Ni nyakati za kumtafuta Yesu kwa nguvu zetu zote, kwa mawazo yetu yote, kwa akili zetu zote, kwa sababu Yesu anasema ni wakati ambao unafaa, na anasema ni nyakati ambazo ufalme umekaribia. Yesu amekaribia kurudi mara ya pili. Yesu amekaribia kurudi mara ya pili. Na ndipo tunapaswa kujua haya.
Na kutafakari sana habari hizi ambazo Yesu ndiye anayezisema. Anasema tubini na kusema ufalme umekaribia. Nisaidie kumwambia jirani yako ufalme umekaribia. Mwambie ufalme wa mbinguni umekaribia. Mwambie tena ufalme wa mbinguni umekaribia. Haleluya! Ufalme wa mbinguni umekaribia. Sio wakati wa kukimbilia vya dunia, sio wakati wa kukimbizana na pombe, sio wakati wa kung'ang'ania dhambi, sio wakati wa kukaa katika giza na anasa za dunia. Ni wakati wa kukabidhi maisha yako kwa Yesu. Hakikisha unayakabidhi maisha yako kwa Yesu, kwa sababu anasema tutubu, tuwe na maisha ya kutubu, tuwe na maisha ya kunyenyekea, tunyenyekee kwake, kwa sababu amekaribia kurudi tena mara ya pili, amekaribia kuinjilia dunia tena, amekaribia kuachilia walimwengu tena. Tutubu na kuamini. Na anasema tuiamini Injili. Nilichofurahi sana ni kwamba hata wale wasioamini kwa Yesu, lakini wanafundisha na kusema wanaiamini Injili. Haleluya! Hata wasiomwamini Yesu wanafundishwa ili juu ya Injili. Hasa Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila atakayeamini. Injili ni uweza wa Mungu unaoleta wokovu kwa kila atakayeamini. Kwa hiyo watu wote lazima waamini Injili, yaani wapende wasipende, kama jana neno la Mungu lilivyosema katika Agano la Kale, katika Agano Jipya, kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Haleluya, haleluya! Kila ulimi utakiri, kila goti litapigwa, kila mtu atasujudu, kila mmoja atapiga saluti kwa Bwana Yesu. Haleluya! Yaani hapo wapende wasipende, kila mmoja atapiga saluti, atapiga goti, atasema hakika Yesu ndiye Bwana. Saa inakuja, saa inakuja, saa inakuja. Kaka zangu, dada zangu, baba zangu, mama zangu, wapendwa, kila goti litapigwa. Ndipo Yesu anasema ni saa ya kutubu na kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ambao ni mkono hodari, unaweza kukweza, unaweza kuinua, unaweza kuponya, unaweza kufungua. Tutubu hapo, tunyenyekee hapo. Saa imekaribia, anasema. Na ndio sababu neema ya Mungu inatuleta mpaka huku. Ndio sababu neema ya Mungu imetuweka hapa. Hatukutarajia kuwa hapa, lakini neema ya Mungu imetusaidia tunahubiri Injili mahali hapa. Neema ya Kristo ni kubwa. Wewe ambaye uko kwenye giza bado, njoo kwa Yesu, kwa sababu bado Yesu anakupenda. Atakutoa ulikofungiwa, atakutoa kwenye giza. Neema yake ni kubwa. Haleluya, haleluya. Yesu ni wa neema na rehema. Yesu anawapenda wote na anawapenda mshe kwenye wokovu. Ndio sababu anasema tubuni, tubuni. Wewe uliyekaa kilabuni, wewe uliyekaa kwenye uzinzi, wewe uliyekaa kwenye uasherati, wewe uliyekaa kwenye bangi, wewe uliyekaa kwenye uongo, wewe uliyekaa kwenye uchafu wa dunia, kwenye anasa za dunia, neno la Mungu nasema Yesu anakualika, ni saa ya kutubu. Njoo kwenye toba, njoo kwa Yesu, njoo kwenye toba ili upate kuondolewa dhambi zako zote, pate uhuru, pate uzima, pate ondoleo la dhambi, dhambi zako zifutwe zote kwa Yesu peke yake. Dhambi zinafutwa, dhambi zinaondolewa na watu wanawekwa huru. Haleluya, haleluya, haleluya. Neema ya Yesu inatusaidia kukuletea habari hizi njema, habari za wokovu zinazookoa. Asifiwe Yesu, asifiwe milele. Anasema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Sasa tuendelee mbele. Tulianza kuonyesha habari za urithi usionyauka, Na kwamba kwa Yesu tunapokea baraka nyingi, kwa Yesu tunapokea mambo mengi, kwa Yesu tunapokea wokovu, kwa Yesu tunapokea ondoleo la dhambi, kwa Yesu tunapokea urithi usionyauka. Lakini kwa Yesu watu wanaponywa. Haleluya! Wewe usione faida zilizoko kwa Yesu. Inawezekana ni Mkristo hujajua, lakini wewe ambaye hujamwamini Yesu inawezekana pia hujui. Sasa zione faida nyingi na mibaraka mikubwa inayopatikana kwa Yesu. Kwa nini tunasema habari za Yesu? Kwa sababu iko neema kubwa. Twende mstari ule wa 23. Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika sinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Mstari wa 24, na habari zake zikaenea katika Shamu yote, wakamletea wote waliokuwa wawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupooza, akawaponya. Sema amina, haleluya. Na makutano mengi, anasema na makutano mengi wakamfuata kutoka Galilaya na Dekapoli na Yerusalemu na Uyahudi na ng'ambo ya Yordani. Yesu alitembea huko na huko. Yesu alihubiri huko na huko, akitangaza na akasema, tutangaze, tuwaambie watu ufalme wa Mungu umekaribia kucha. Katika utendaji wake wa kazi ndani ya Yesu kuna kupona, kuna kuponywa, kuna kuokolewa. Wagonjwa walipelekwa wakapata afya, wakapata uzima. Waliokuwa na mapepo, mapepo yakaondoka, majini yakaondoka, vifungo vikaondoka, oh, mashetani yakakimbia. Kwa Yesu mashetani yanakimbia, mashetani yanaondoka. Wengine huwa wanabembeleza belezi, tunasema toka, lazima utoke. Hakuna kubembeleza. Kwa Yesu ni lazima majini, kwa Yesu ni lazima magonjwa yaondoke, kwa Yesu lazima uchawi ushindwe, kwa Yesu lazima kazi ya shetani ziharibike zote zote. Haleluya, haleluya. Niliona wengine wakiapa majini soda, majini yao mapepo maruani yanasema tunataka koka, wanaletewa koka. Tunataka sijui kitu gani, wanaletewa. Kwa Yesu tunasema ondoka, ondoka, ni amri, toka. Haleluya, haleluya. Wakaponywa waliokuwa wamefungwa na nguvu za giza, nguvu za uchawi, wakafunguliwa. Wenye mapepo watapona hapa. Jana walifunguliwa na leo watafunguliwa kwa jina la Yesu. Sema amina. Hata sasa Yesu ni Bwana. Yesu Kristo ni yule jana, leo, hata milele. Aliponya, anaponya, ataponya. Alibariki, anabariki, atabariki. Anaokoa, ataokoa. Aliuisha, anauisha, atauisha. Haleluya! Shangilia Yesu. Yeye ni Bwana, yeye ni mfalme. Ibrania 13 mstari wa 8. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo, hata milele. Yes. Habari njema kaka, habari njema kule dukani, habari njema. Yesu Kristo alikuwepo, yupo, hatakuwepo, anaishi, ametawala. Habari zake zimeenea, zitaenea. Yeye ni mfalme juu ya falme. Haleluya, haleluya, robosa. Yes, akaeneza habari katika vijiji, na sisi tumekuja katika kijiji hichi kwa sababu Yesu yupo, anaponya hata sasa, anatenda hata sasa, na vifungo viliondoka na leo vitaondoka katika jina la Yesu. Vinaondoka, vinaondoka. Hebu tupungiane mkono, haleluya. Yesu yupo.
Sema Yesu aweza. Sema Yesu aweza. Sema Yesu aponya. Sema Yesu abariki. Sema Yesu atakasa. Sema Yesu ainua. Sema Yesu ni muweza. Haleluya. Yes. Akahubiri kote kote na watu wakaponywa, vifungo vikaondoka, magonjwa yakaondoka, mapepo yakaondoka, uchawi ukashindwa. Alafu akagongelea msumari akasema, malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa. Haleluya. Yes. Paramasi rebosa arabus. Malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa. Wakishindana watashindana, watashinda. Watapigana hawawezi kupiga, kwa jina la Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Akaponya wote, akaponya wote waliokuwa katika vifungo, waliokuwa katika giza, waliokuwa katika mauti, waliokuwa katika mateso. Yesu akawaponya. Hata leo anaponya. Amen. Habari njema za Yesu Kristo, hizo ni faida zilizo kwa Yesu. Mstari wa 28 anasema, na habari zake zikaenea katika Shamu yote, wakamletea wote waliokuwa wawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali, yaani magonjwa na mateso. Kuna watu wanateswa na majini, kuna watu wanateswa na uganga, kuna watu wanateswa na uchawi, kuna watu wanateswa na mizimu, kuna watu wanateswa na mashetani. Tunakwambia Yesu yuko hapa, atafungua hapa, atakuponya hapa, atakuweka huru kabisa. Yeye aweza. Haleluya. Haleluya watu wote. Haleluya Kichungu. Haleluya watu wa Kona. Haleluya Manyara. Haleluya Tanzania. Hey. Hayarabasi. Hey. Ndio anafanya sema waliokuwa wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupooza, wenye kupooza. Inawezekana ulimwamini Yesu alafu umepooza. Inawezekana kabisa unaishi kwenye dunia una mapooza. Kuna mapoza ya mwili, ugonjwa, kuna mapoza ya kiroho. Yesu anaondoa kupoza. Waliopoza kiroho, Yesu anawainua tena. Yesu atawafufua tena. Waliopoza magonjwa ya kupoza, mapoza mengine ni mapepo, wengine wamepoza ni mapepo. Unaambiwa umeparalyze, yaani umepooza. Wengine ni mapepo tu, wengine ni mashetani, sio ugonjwa. Wengine unaambiwa una kansa, kumbe ni mapepo yamekaa hapo, kumbe ni uchawi umekaa hapo. Sasa dawa ni moja. Yesu ni dawa. Yesu ni dawa. Yesu ni daktari. Yesu ni mponyaji. Yesu anafungua. Oh, uliyepoza, Yesu atakuponya. Uliyepoza kiroho, Yesu atakuinua. Uliyepoza kibiashara, Yesu atainua biashara yako. Uliyepoza kwenye ndoa, Yesu atainua ndoa yako. Uliyepoza kiimani, imani yako itapandishwa viwango vya juu. Haleluya, haleluya, haleluya. Shangilia Yesu anatuletea aliye hai. Shangilia Yesu anatuletea aliye hai. Wacha tukwambie ukweli, ujue ukweli. Yesu yu hai, yu hai Jehova, yu hai mwana wa Mungu. Ndiye anayetupa nguvu za kuhubiri, ndiye anayetupa uwezo wa kusema, ni kwa sababu yu ndani yetu, na aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Haleluya! Inawezekana usiku alikuja kulogaloga hapa, hamwezi kuzuia kazi ya Yesu itakwenda. Oh, kazi ya Yesu haiwezi kusimamishwa. Nguvu za Bwana ni kuu. Oh, uchawi si kitu mbele za Bwana. Haleluya, haleluya. Na wale mlio viongozi, kama ni kiongozi unayesumbuliwa na watu, basi njoo, njoo hata kwa siri tutakuombea. Ni mwenyekiti, ni katibu, oh, ni mtendaji, yeyote yule tunakuombea. Hao wachawi hatakusumbua tena, au mapepo au uganga hautakusumbua tena. Yesu atakuweka salama. Wakija watakukuta una moto umekuzingira. Haleluya, haleluya. Tunaye Yesu anayeokoa, tunaye Yesu anayeponya. Yesu ni Bwana wa mabwana na uweza wake ni mkuu sana. Haleluya, haleluya, haleluya.
Waliopoza wakaponywa kwa jina la Yesu. Waliopoza mapoza yakaondoke. Yesu anaondoa mapoza hata kwenye nchi. Yesu ataondoa mapoza hata kwenye shamba. Yesu ataondoa mapoza hata kwenye familia. Anaondoa mapoza, anaondoa mapoza, anaondoa mapoza. Yes. Haleluya, haleluya, haleluya. Mapoza yanaondoka, vifungo vikavunjika kwa jina la Yesu. Nani kama Yesu? Hakuna kama Yesu. Sema hakuna kama Yesu. Hakuna kama Yesu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu anapojibu swali hapa. Yesu ni mtenda miujiza. Yesu ni mtenda makuu. Sema amina. Asifiwe milele Yesu. Anatenda makuu Yesu. Anaweza kuondoa majini, anaweza kuondoa mapepo, anaweza kuondoa magonjwa, anaweza kuondoa vifungo. Hakuna kinachomshinda. Yeye ni Bwana wa mabwana. Haleluya, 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 haleluya. Naam, usiendelee kuteseka, kwa sababu Yesu aliondoa mateso kwa waliokuwa katika mateso. Biblia imetuhakikishia aliwaondolea mateso waliokuwa katika mateso, aliwaondolea vifungo waliokuwa katika vifungo, wakawa na uzima tele, wakawa na uponyaji tele. Mateso yako leo yataondolewa, vifungo vyako leo vitaondolewa. Yesu anaondoa. Sema amen, sema amina, sema amina. Karibu kwa Yesu. Yesu anaweza yote. Usiteseke, usionewe tena. Haleluya. Twende tuone majibu ya Yesu tena. Mathayo 19 mstari ule wa 27. Hebu sikiliza vizuri. Sikiliza, mwambie jirani yako sikiliza vizuri. Mwambie jirani yako sikiliza vizuri. Mwambie tega sikio lako vizuri. Mathayo 19:27 na kuendelea. Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Petro anamuuliza Yesu baada ya kumfuata, baada ya kuacha vyote, wakasema tuambatane na Petro anamuuliza tutapata nini kwako Yesu? Sikiliza majibu ya Yesu. Sema amina. Yesu akamwambia, amin, yani kweli nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. 29. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kurithi uzima wa milele. Sema amina. Haleluya. Unaziona faida za kukimbia kwa Yesu? Unaziona baraka zilizo katika Yesu? Petro anamuuliza, acha kuvua samaki, tumeacha biashara, tumeacha kazi zetu, Yesu tumekufuata wewe, kwako tutapokea nini Yesu? Tutapokea, tutapata nini kwako? Na Yesu anamjibu, anamwambia Petro na wenzake na Mathayo, anamwambia walionifuata katika ulimwengu mpya. Yaani ukimfuata Yesu unaingia ulimwengu mpya. Umeelewa? Haleluya. Watu mnaosikia, ukimfuata Yesu anakuingiza ulimwengu mpya. Unatoka kwenye ulimwengu wa kale, unatoka kwenye giza, unatoka kwenye vifungo na mateso, anakupa ulimwengu mpya. Maana yake unakuwa ni mtu mpya. Oh, mambo ya giza yanaondoka, vifungo vinaondoka na uharibifu unaondoka. Anamwambia utakuwa na ulimwengu mpya. Alafu anamwambia utarithi uzima wa milele, utapokea mara 100 duniani na uzima wa milele utakuwa wako. Ni nani anaweza kukutajia hayo? Nani anaweza akakupa hayo? Hayo anayeweza kuyapata kwa nani? Kwa Yesu peke yake. Hakuna mtume wala nabii aliyeachilia baraka hizi au aliye na baraka hizi au aliye na uzima huu. Yesu peke yake. Haleluya, haleluya. Jamani, tupo pamoja. Kwa Yesu tunapokea hayo. Anasema utapokea mara 100 duniani, halafu na kurithi uzima wa milele, halafu unapokea na ulimwengu mpya. Unaondolewa kwenye ulimwengu wa machozi na vifungo na mateso na maagano mabaya na kila namna ya vifungo. Unawekwa huru kabisa. Yesu anaweka huru. Yesu anaweka watu huru. Yesu anaponya, vifungo vinaondoka na kila uharibifu unaondoka. Kwa hiyo iko faida ukiingia kwa Yesu. Yesu hakuachi bure. Yesu hakuachi bure. Hautabaki ulivyo. Ndio sababu anasema ya kwamba utapokea mara 100, utazipokea baraka mara 100, utapokea nguvu mara 100, utapokea uwezo mara 100, utazidishiwa. Mfuate Yesu kwa imani kweli kweli, na utaziona baraka kweli kweli, utaona nguvu kweli kweli, utaona ushindi kweli kweli, utaona uweza kweli kweli, juu ya wachawi, juu ya mapepo, juu ya majini, juu ya mizimu, juu ya kila kitu, unashinda kweli kweli. Sema amen. Haleluya, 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 haleluya. Bwana, maiki zinaniogopa tena. Haleluya, haleluya, haleluya. Tutabadilisha tu maiki, tutabadilisha kwa jina la Yesu. Sauti ya nguvu bado ipo. Yesu ananipa nguvu za kuhubiri. Yesu ndiye aliyesimama hapa. Wewe usiniangalie mimi kama mimi. Yesu anasema na wewe. Yesu anasema na wewe. Yesu anasema na wewe. Yesu anasema na wewe. Yesu ana kitu juu yako baba. Yesu ana kitu juu yako mama. Haleluya. Kuna watu wanadanganywa, wanaambiwa wewe usiende kwa Yesu kwanza, Wakristo waongo waongo. Wewe Yesu anasema ukienda kwake kwanza anakuingiza kwenye ulimwengu mpya, alafu akishakuingiza anakupa mara mia, mara mia, mara mia. Haleluya! Anakupa mara mia. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Anakupa mara mia, anakujaza mara mia, anakuponya. Njoo kwa Yesu kijana, njoo kwa Yesu baba. Yesu anakuponya, Yesu atakufungua. Yesu ni Bwana, atakupa neema tele. Usidanganye, njoo kwa Yesu. Yesu anawapenda. Haleluya, haleluya hapa, haleluya. Yesu anawataka kwenye ufalme wake. Yesu anawahitaji kwenye ufalme wake. Yesu anawapenda. Yesu anawahitaji, pamoja na kucheza bao, pamoja na pombe, pamoja na uovu. Yesu anawataka. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu kijana. Haleluya. Yes. Oh. Heri kung'ang'ania kwa Yesu. Heri kung'ang'ania kwa Yesu. Oh, kwa Yesu, kwa Yesu, bila kujali kitu chochote. Heri kung'ang'ania kwa Yesu. Oh, heri kung'ang'ania kwa Yesu. Oh, kwa Yesu, hey, kwa Yesu, bila kujali kitu chochote. Oh, heri kung'ang'ania kwa Yesu. Heri kung'ang'ania kwa Yesu. Acha kung'ang'ania mapepo, acha kung'ang'ania majini, acha kung'ang'ania uchawi, acha kung'ang'ania sigara, acha kung'ang'ania udongo, acha kung'ang'ania pombe. Njoo kwa Yesu. Toka gizani, njoo kwa Yesu. Oh, Roma say, yes.
Kitu chochote. Wakikucheka wewe ng'ang'ana, oh, ng'ang'ana bila kujali kitu chochote. Oh, wakikusema wewe ng'ang'ana, wakikusema wewe ng'ang'ana, ng'ang'ana bila kujali kitu chochote. Wakikusengenya ng'ang'ana, wakikusema sema ng'ang'ana,
Watu wameng'ang'ania majini, wako watu wameng'ang'ania uchawi, wako watu wameng'ang'ania sigara, bangi, pombe. Achana na ng'ang'ana na hiyo, ng'ang'ana na Yesu. Njoo toka uliko, achana na majini, achana na mapepo, achana na sigara, achana na giza, njoo kwa Yesu, njoo. La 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 la. La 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 la. Tunang'ang'ana na Yesu. Haya, njoo kwenye maombi. Njoo kwenye maombi, njoo watu wote, karibu, karibu. Karibu, karibu. Karibu, njoo, njoo, leta wagonjwa kwenye shina la kanisa. Karibu watu wote, karibu kwenye maombi. Watu wote, njoo, wote, wote, njoo. Karibuni, karibuni, karibuni kwenye maombi sasa. Kwenye sadaka weka sadaka yako. Kwenye sadaka weka sadaka yako tayari. Haleluya. Tunaingia kwenye maombi. Yesu aliponya magonjwa. Yesu aliondoa mapepo. Yesu aliondoa majini. Yesu aliondoa kila kilicho kwa mateso juu ya watu. Hata sasa ataondoa. Imani yako tu, imani yako hapa. Uwe Muislamu, uwe mpagani, Yesu atakuponya hapa. Yesu anakuponya. Yesu anafungua. Bila pesa, bila thamani, bila chochote. Imani yako tu, imani yako tu. Tutapata wimbo wa kuabudu, tutaingia maombi. Karibu kwa ajili ya sadaka. Karibu ibada pamoja na sadaka. Ibada pamoja na sadaka. Karibu tu sadaka. Karibu wimbo wa kuabudu, alafu tutaingia kwenye maombi. Yesu anakwenda kukufungua kabisa. Usione aibu. Na mbinguni utaenda na mtu. Unaenda peke yako. Acha aibu, acha uoga. Usimwogope mtu yeyote. Ogopa Mungu peke yake. Tetemeka kwa Mungu tu. Haleluya, haleluya.
Mgonjwa utapokea uponyaji tukiimba wimbo huu. Tazama ishi sasa, amesema mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Tukiimba wimbo huo, ugonjwa ulioko ndani yako utaondoka. Nenda kwa imani. Unasikia ugonjwa au kuna ndugu ni mgonjwa, utanyosha mkono wako namna hii. Wimbo huu unapoendelea, uponyaji utapita. Yesu ni mwaminifu, anaponya.
Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, wa maisha ya daima. Amesema, haleluya, utaishi ukitazama. Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, wa maisha ya daima. Amesema mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Tazama,
Nyosha mkono wako uliye mgonjwa, unayesikia shida kwenye mwili wako, nyosha mkono.
ishi sasa.
Uponyaji unapita. Yesu na uponyaji unapita.
Haleluya, utaishi ukitazama.
Yeah.
Ishi sasa.
Ponyaji, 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 ponyaji. Yesu ni mwaminifu. Yesu ni wa huruma. Yesu ni wa rehema. Yesu anafungua. Yesu anaondoa ugonjwa, kansa, kisukari. Oh, mapoza, mapoza yanaondoka. Yes. Poza, mapoza zinaondolewa. Nguvu za uchawi zinaondolewa. Nguvu za majini zinaondoka, zinaondolewa. Ponyaji, ponyaji, ponyaji.
Ni habari ya raha, ni habari ya raha,
Yes, ponyaji unaendelea. Huo ugonjwa unakimbia, huo ugonjwa unatokomea mbali. Yes,
ukimtazama tu, haleluya, wokovu pekee Bwana.
tazama Yesu, tazama Yesu, tazama Yesu. Fumba macho yako, fumba macho yako, fumba macho yako, unanyosha na mkono wako,
Ni habari ya raha, haleluya, mwenye kuisema ni Mungu. Ukimtazama tu, haleluya, wokovu pekee wa Bwana.
nyosha tu mkono wako. Bwana Yesu, asante kwa sababu u mwaminifu sana, takatifu na mwenye nguvu. Bwana Yesu, asante kwa sababu uliponya, unaponya, utaponya. Jina lako liko sasa na uponyaji unapita hata sasa. Yesu uliyeko hapa pamoja nasi, asante kwa uweza wako na nguvu zako, kwa jina la Yesu Kristo. Haya, haya, ugonjwa ondoka kuanzia kichwani mpaka miguuni. Magonjwa ondoka, magonjwa ondoka, magonjwa ondoka, magonjwa ondoka. Yesu ni mponyaji. Ninakukemea roho ya ugonjwa, roho ya ugonjwa. Haya, ondoka, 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 ondoka. Nguvu za magonjwa, nguvu za mauti, ondoka, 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 ondoka. Hama, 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 haraka, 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 haraka. Ni amri, ni amri, sio ombi, sio ombi, ni amri. Haya, ondoka. Nguvu za magonjwa, nguvu za mapepo, nguvu za giza, nguvu za magonjwa, toka, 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 achia, achia. Unapokea uponyaji, uponyaji unapita, afya inapita. Wewe fumba macho yako, tazama Yesu, usiangalie mtu, usiangalie mtu. Uponyaji unapita, afya njema inakuchilia, afya njema inakuchilia. Nguvu za mauti, nguvu za magonjwa zilizowekwa juu yako na ziamuru kuondoka zote kwa jina la Yesu. Toka, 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 yeyuka. Wenye uvimbe, uvimbe unayeyuka. Wenye shida kwenye moyo, moyo unapokea uponyaji saa hii.
Uponyaji ndani ya huo moyo, uponyaji ndani ya moyo, uponyaji katika moyo wako saa hii. Walio na uvimbe ndani ya tumbo, vimbe zinaondoka, zitayeyuka zenyewe. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Kila ugonjwa, kila ugonjwa, kila kifungo, kwa jina la Yesu, saa hii ondoka. Sema bye bye, sema bye bye, bye bye. Achia maisha yangu, achia mwili wangu, achia roho yangu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Okay, sikilizia kabisa. Endelea kufumba macho yako kwa imani, kwa imani. Yesu anaponya, anaangalia imani yako, imani yako, imani yako. Yesu atazame watu wako wenye imani. Kuna ugonjwa bado umeng'ang'ania, kuna ugonjwa bado umeng'ang'ania. Yesu Kristo Bwana, kwa uaminifu wako, oh, umetutuma kuitenda hii kazi. Sasa hicho kilichong'ang'ania, 1, 2, 3, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Achia, achia haraka na kupiga, achia maisha yake kwa jina la Yesu. Nguvu za giza toka, achia kwa jina la Yesu. Tunaingia mahali pengine, waliokamatwa na mapepo, majini. Yesu aliondoa majini na mapepo, walifunguliwa watu kutoka vifungo hivyo. Yesu yuko hapa. Haya majini na mapepo popote ulipokaa, hata kule nyumbani, popote, majini, maruani, mizimu, sai uliyekamata tumbo, uliyekamata kichwa, uliyekamata miguu, uliyekamata nafsi, uliyekamata fahamu, uliyekamata maisha ya huyo mama, maisha ya huyo baba, kaka. Haya, kwa jina la Yesu, ondoka, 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 ondoka. Nazivunja kazi zote za ibilisi kwa kusudi ili mwana wa Mungu alidhihirishwa. Azivunje kazi za ibilisi, vitu vyote vya shetani, vitu vyote vya majini, mapepo na uchawi na uganga, kwa jina la Yesu, toka, toka, toka. Panga wa roho katika jina la Yesu, ninahamisha hiyo kazi ya giza na uchawi na uganga, toka mpaka kule nyuma, mpaka kule ndani, mpaka kule kwenye nyumba, mpaka kule dukani, moto mpaka kule kila puni kwenye pombe huko, nguvu za giza, majini, mapepo, toka, mapepo ya pombe, toka, mapepo, toka, achia roho zote za ulevi, toka, vunjika kwa jina la Yesu. Yes, ponyaji unapita, ponyaji unapita, ponyaji unapita. Usibaki kumwangalia angalia mwingine, usibaki kushangaa. Wewe kaa na imani, kaa na imani. Yesu anatenda hapa, hata kuacha. Ni mwaminifu Yesu. Ruhusa. Wewe ambao unasikia shida wakati tunaomba, sogea mbele hatua moja, sogea mbele hatua moja. Naomba tutoe chombo cha sadaka. Sogea mbele hatua moja, sogea tu. Umesikia kuna shida inapita, sogea tu. Sogea mama, sogea dada, sogea, sogea hatua moja mbele. Sogea ambao umesikia kuna shida kwenye miguu, kwenye tumbo, sogea, sogea. Wewe unatamani kama kukimbia, sogea. Unasikia kupiga kelele, sogea, njoo, njoo, njoo. Sogea mbele haraka. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo. Watu wamejaa aibu kweli kweli. Watu wamejaa aibu na uoga. Watu wamejaa aibu na uoga. Oh, hizo nguvu za adui zilizokamata miguu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakupiga adui. Achia, toka, vunjika katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za uchawi toka, nguvu za majini toka, nguvu ya mizimu toka. Napitisha na mwaga damu ya Yesu kwenye ardhi, nanyunyiza damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu mpaka kwenye miguu, nyayo zilizokamatwa, nyayo zilizokamatwa, nafsi zilizokamatwa, nafsi zilizofungwa fungwa, nafsi za kila namna. Oh, damu ya Yesu inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita. Bwana Yesu, asante kwa uweza wako na nguvu zako. Vile vya mauti na kuzimu, vile vya ushirikina na uganga na matambiko na viamuru sasa, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Paza sauti yako, sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila kifungo walichoniwekea Kila kifungo walichoniwekea, kila kifungo walichoniwekea. Unasikia kusogea mbele, sogea tu kama alivyosogea huyu baba, sogea mbele, acha aibu, sogea mbele. Unasikia kusogea, sogea hapo. Sema kila kifungo, kila uganga, kila uchawi, kila mazindiko waliozindika kwa jina la Yesu, sasa lazima yaharibike, lazima yaharibike, lazima yaharibike, lazima yaharibike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, lazima yaharibike kwa jina la Yesu. Vitu vyote vya ushirikina na uchawi na uganga vikaanguke, vikaharibike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vyote vya shetani, achia haraka, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Nyosha tu mikono yako juu. Nyosha tu mikono yako kaka, nyosha. Nyosha tu. Nyosha. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nguvu zote za makafara ya kichawi na ya kiganga, kwa jina la Yesu Kristo, nguvu zote, makafara yote yaliyofanyika ya wachawi na waganga, na yapiga kwa jina la Yesu. Roho za kuchanganyikiwa, roho za kulogwa, kwa jina la Yesu Kristo naziangusha kwa jina la Yesu. Toka, toka, toka kwa jina la Yesu, toka, toka, achia kwa jina la Yesu. Wote waliologwa, wote waliofanyiwa matambiko na mazindiko, wote waliopelekewa roho za kuchanganyikiwa, saa inaamuru roho ya kuchanganyikiwa, toka, toka kwa huyo mwanamke, kwa huyo mwanaume, kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu. Kila ufalme na mamlaka, toka, achia katika jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Magonjwa, falme za giza, achia, toka kwa jina la Yesu, toka, achia. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, vyote vya kuzimu, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Yes, miungu, roho za giza, toka, vunjika kwa jina la Yesu, toka, achia. Unasikia shida kwenye tumbo, nyosha mkono hapo ulipo. Ama unasikia shida ndani yako, kuna vitu vinatembea tembea, nyosha mkono. Haya, sogea mama, sogea mbele. Ambao umesikia shida ndani, kuna kitu kinatembea tembea, kizunguzungu, unaona kama maruerue, sogea tu, sogea, sogea tu, sogea tu. Hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu. Na wale ambao jana walipata shida, kama jana ulipata shida na umepata ndoto za ajabu ajabu usiku, sogea mbele pia. Wale ambao tuliombea jana, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Watu wote tupaze sauti tuseme kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nguvu za giza, nguvu za uchawi, nguvu za uganga, saa yako imekwisha, saa yako imekwisha. Achia haraka, ondoka haraka. Roho za Freemason, Ufrimason, haribika, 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 sema toka, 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 toka katika jina la Yesu. Yes. Vitu vyote vinavyotembea ndani ya mwili wako, vitu vyote vya ushirikina vilivyokaa juu yako, roho za mauti na magonjwa zilizokaa juu yako, sasa zitaharibiwa. Maroho ya kulogezwa, mitego aliyokuwekea, na ipiga yote kwa jina la Yesu, inakwenda kuvunjwa vunjwa yote katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Shetani mtesi unayetesa watu wa Mungu, haya haya haya, ondoka, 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 ondoka kwa jina la Yesu Kristo, toka, Achia damu ya Yesu kuponye. Nguvu za giza toka, achia bibi huyu kwa jina la Yesu. Toka, achia maisha yake, uwe mzima tangu sasa. Vifungo vikuachie tangu sasa, magonjwa yakuachie tangu sasa. Nguvu za giza toka, nawapiza kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Mharibifu na mtesi, haya, potea, potea, ondoka kwa jina la Yesu Kristo. Toka, achia kwa jina la Yesu. Funguka, nguvu za mauti toka juu yake, kisa na mauti, haraka ondoka. Msaidie mtoto. Damu ya Yesu pita, damu ya Yesu pita, damu ya Yesu pita. Vile vya ushirikina toka, achia, fanya haraka. Kila cha shetani toka, vunjika kwa jina la Yesu. Kinachotembea ndani yako na kiteketeza kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, mauti ya kuzimu toka, achia. Hiyo damu ya Yesu ikuweke huru. Toka, achia. Maagano mabaya yaliyofanywa, nguvu za mauti na uganga, haya potea, achia, toka kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka katika jina la Yesu. Yes, toka katika jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo ikuponye. Adui mtesi, achia maisha yake. Miungu, mizimu, haribika, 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 haribika. Ndio enyi mizimu, mapepo mliokamata maisha yake, vifungo mlivyomfunga, pingu zote nazikata, naziharibu kwa jina la Yesu Kristo. Naziharibu hizo pingu na yavunja hayo maagano ya kipepo. Toka, achia, fanya haraka, mwachie, anaweka huru. Ni amri, sio ombi. Toka mizimu yote, majini, mapepo, nasema achia maisha ya huyu mtu, fanya haraka, toka, achia kwa jina la Yesu. Fanya haraka, ni amri kwa jina la Yesu. Waganga, mapepo, toka, achia. Mizimu ya ukoo, toka, toka. Maroho ya kulogezwa, toka, fanya haraka, fanya haraka, achia. Hawe huru tangu sasa, hawe huru tangu sasa, nasema hawe huru. Enyi mizimu ya ukoo, fanya haraka, achia, toka, toka, toka. Naangusha hiyo ngome kwa jina la Yesu. Fanya haraka, achia maisha yake, toka, vunjika kwa jina la Yesu. Luka uko wapi? Kwa jina la Yesu Kristo. Watesi, magonjwa ya kipepo, maagano ya kipepo na wapiga, toka, haribika kwa jina la Yesu. Endelea kumwombea. Kila cha mauti, toka, achia, toka, achia. Yeye aliyesimama kwenye maisha yako, naangusha uwezo wake, naangusha vitu vyake kwa jina la Yesu. Vita vinavyoendelea kwa siri, Baba yetu Mungu kae sirini, umeyaona yote, nami kwa mamlaka ya jina la Yesu nayapiga yaliyofanyika kwa jina la Yesu, yanayoendelea kwenye siri, magonjwa, mapepo, majini yanayotendeka, kila kinachofanywa na uchawi na uganga juu ya huyu mtu, naviangusha vyote. Toka! Damu ya Yesu kuponye, nuru ya Kristo ikuangaze, falme wa adui kaachie maisha yako. Yesu, asante kwa kuponya. Damu ya Yesu, vitu vyote vya ufalme wa giza na vivunja kwa jina la Yesu. Mateso, maonevu, achia mtoto, achia mtoto, achia mtoto. Maagano mabaya anayavunja, roho za kurithi, vyote vya kurithi, toka, achia. Damu yako Yesu mponye tangu leo, awe mzima. Magonjwa, mamlaka za kuzimu na vitu vya kuzimu vyote, toka. Baba, naomba afunikwe na damu yako na uweza wako mjaze, aishi katika mapenzi yako siku zote, wakati wote. Asante kwa kumweka huru kabisa kwa jina la Yesu Kristo.
Watu walioota ndoto za nyoka, ulioota ndoto za nyoka, nyosha mkono hapo ulipo. Umeota ndoto za nyoka nyoka, nyosha mkono kama upo. Ndoto za nyoka nyoka, ndoto za nyoka, unapata mandoto ndoto mabaya usiku. Kama upo, kama upo, nyosha mkono wako. Sogea tu dada, kuna shida unasikia wewe sasa hivi uko vizuri? Mwingine wasubiri tu. Kuna mwingine unapata ndoto mbaya mbaya, upo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaangusha mipango yote ya kipepo inayofanyika, mashambulizi ya kipepo yanayoendelea, vitu vyote vya ushirikina na uganga vinavyoendelea, maroho ya nyoka, uchawi wa nyoka, kila aina ya uchawi na uganga na vitu vyote vya ufalme wa giza juu ya watu wa Mungu, katika jina la Yesu na vipiga toka. Tangu leo hamtaingia tena, hamtadhuru maisha yake tena. Ninafunga njia zao zote na mipango mibaya ya kipepo kwa jina la Yesu. Shetani mtesi, hutatesa tena, ninakuapiza toka, haribika kwa jina la Yesu Kristo. Vilivyoingia kwa njia ya ndoto, vilivyoingia kwa njia ya ushirikina, vilivyofanyika kwa uganga, toka, vunjika, haribika, achia maisha yake kwa jina la Yesu. Tangu leo nuru ya Kristo kuangaze, malaika walinzi wawe nawe, damu ya Yesu ikanene mema. Hao watesi wasifanikiwe tena, hao waharibifu wasifanikiwe tena, hao waletao mashambulizi wakutane na damu ya Yesu, wakutane na moto ulao katika jina la Yesu. Nguvu za nyoka, roho zote, ndoto mbaya, nafunga hiyo milango yote kwa jina la Yesu. Adui toka, haribika, damu ya Yesu. Giza toka, toka, nguvu za nyoka, nguvu za uchawi, nguvu za uganga, nguvu za mauti, toka, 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 achia. Damu ya Yesu inakuponya. Yes, unafunguliwa. Mauti ya kuzimu, toka, achia haraka, hamtasimama tena. Yes, uganga na uchawi kwisha, kwisha uwezo huo, uchawi na uganga, hayo mazindiko, matambiko, majini, mapepo, maruani, masubiani, makata, maimuno, toka nje, achia watu kwa jina la Yesu. Nasema achia, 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 achia huyu mama, toka, achia kwa jina la Yesu. Nasema achia, achia, awe huru, awe huru, awe huru, awe huru, anafunguliwa. Yeye mliofunga funga maisha yake, mauti ondoka na kuzimu ondoka, mauti na kuzimu ondoka, toka, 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 haribiwa, toka, achia haraka, achia nyayo zake, achia hatua zake, achia nafsi yake, achia awe huru kabisa, toka. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu, toka adui, achia, toka kwa jina la Yesu.
Damu na moto napita, damu na moto napita,
Naondoa hiyo mauti waliokuvika, vazi la mauti ondoka, roho ya mauti ondoka, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje, achia huyu mama, achia huyu mama, achia haraka, achia vazi la mauti haribika.
damu na moto napita, toka, kwa jina la Yesu, toka, kwa jina la Yesu, toka, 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 toka,
Wangapi walikuwa wanasikia shida na wameponywa sasa? Unasikia kuponywa? Hebu nyosha mkono wako kabisa juu kwamba shida yako unaona imeondoka. Unaona shida iliyokuwa nayo imeondoka, nyosha mkono wako ambao ulikuwa na shida, hiyo shida imeondoka. Haya, ambao bado nyosha mkono. Ambao bado unasikia kuna shida, nyosha mkono. Kilichosalia kwa jina la Yesu, toka nje, funguka. Maumivu yoyote kuanzia kichwani mpaka miguuni, Yesu Kristo akuponya sasa.
Yesu Kristo akuponya sasa. Yesu Kristo akuponya sasa. Kwa jina la Yesu. Sogea mama. Kilichosalia juu yako ndani yako ninakivunja kwa jina la Yesu. Yesu Kristo akuponya sasa. Yesu Kristo akuponya sasa. Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai akuponya. Funguka. Mauti, maumivu, giza, toka, shia, toka, uwe mzima. Bado nasikia nguvu za mapooza, kimbia, kimbia. Miguu yake iwe na uzima tangu sasa. Vifungo vyote vilivyowekwa viharibike tangu sasa. Vifungo vyote viondolewe tangu sasa. Mashetani, ninyi mliokamata nyayo, mliokamata miguu, mliokamata maisha yake, naamuru kwa jina la Yesu, kimbia haraka, toka! Chia, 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 haraka, toka! Chia miguu, mapoza, toka! Toka! Funguka, uwe mzima. Nenda na uzima kwa jina la Yesu. Nenda na afya njema kwa jina la Yesu. Nenda na uzima kwa jina la Yesu. Hizo nyayo ziachiliwe. Hizo nyayo ziachiliwe. Achia nyayo, achia nyayo, achia nyayo. Toka adui. Funguka mama. Uwe mzima tangu leo kwa jina la Yesu. Bado nasikia. Eh? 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 Yesu anaponya kabisa. Akuponye kabisa. Hiyo kidogo iondoke. Hicho kidogo kilichosalia ondoka. Chote kilichosalia nasema ondoka, ondoka, ondoka. Ondoka. Kamba za mauti haribika. Vitu vya kishetani vilivyokaa haribika. Kwenye hizo nyayo, kwenye magoti, kwa jina la Yesu, kwenye viuno vyake, kilichokaa kwenye viuno vyake, kwenye viuno vyake, na vivunja vunja vitu vya shetani, hicho kiti cha kipepo na kipiga, achia kwenye viuno, toka, achia viuno, toka, achia viuno, toka, achia kwenye nyayo, kwenye miguu, katika jina la Yesu. Hebu fanya miguu yako. Imeisha. Imeisha.
Imeisha.
Shangilie Yesu. Tukuzwe Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Damu ya Yesu iwafunike watu wote. Malaika wa ulinzi aende pamoja nanyi. Hayo mapepo yasirudi tena, huo ugonjwa usirudi tena, hicho kifungo kisirudi tena, hayo mateso yasirudi tena. Sema amen. Nenda na ushindi kwa jina la Yesu. Nenda na amani kwa jina la Yesu. Nenda na baraka kwa jina la Yesu. Nenda na uweza kwa jina la Yesu. Sema amina. Karibu sana kesho kuanzia saa 9.